Ngoja niwaambie ukweli, kama mwanaume na mwanamke mnaweza mkalala kabla ya kuoana, maana yake huyu mwanaume na huyu mwanamke kabla hawajaoana wanaamua kuto kumheshimu Mungu, wananiacha Mungu nisiwepo, alafu wanafanya nini? Wanakuwa peke yao, mimi sipo. Na niliyeanzisha, shikaneni, shikaneni, Mungu anawaona. Na niliyeanzisha ni mimi Mungu, alafu nyinyi mnaamua kunitoa, mnafanya kinyume na maelekezo yangu. Maelekezo yangu yanasemaje? Hakuna kunanlii mpaka muingie kwenye nini? Lakini mkianza kunanlii kabla ya kuingia kwenye ndoa, msichokifahamu, kama mtu hajamuheshimu Mungu atakuheshimu wewe? Huyu mwanaume kaweza kulala na huyu mwanamke kabla hajamuoa. Ehe, wakiingia kwenye ndoa kinamshinda nini kulala na mwingine? Hamna kinachomshinda, kwa sababu mwanaume au mwanamke ambaye yuko single, yuko pamoja na Mungu, hana mahusiano yoyote, ila yuko na Mungu, na akitaka kuoa anafata maelekezo ya Mungu. Yanasemaje? No sex until.